Wakati huu baba anaposogea hapa mbele, naweza ukapiga vigelegele, makofi. Lakini Mungu alinipa huyu ni zawadi kwa kweli. Amekuwa baba kwangu, baba wa watoto wangu, baba wa familia. Si mnamjua, tunaye baba mzuri. Ukimsikiliza vizuri, kipo kitu cha thamani sana utakipata. Wengi tumevushwa, wengi tumejifunza mambo mengi. Hatukuwa hivi, hata mimi sikuwa hivi. Siku zote nasema kwamba mimi nilikuwa siwezi kusimama mbele hivi. Sasa hata siku naambiwa niwe mama ya Mungu ananipa hiyo neema ya kwamba mchungaji, nikasema mimi nitawezaje? Hata tu kusimama mbele siwezi, nahisi kutetemeka na kuanguka. Mungu ni mzuri sana. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Leo kuna mambo mazuri. Tuna watumishi wengi wazuri ambao Mungu amewapa neema, wamejiandaa. Leo hii wewe kaa tu kimya, mwambie Mungu niko hapa, nihudumie. Roho Mtakatifu nakuhitaji wewe. Nahitaji mafuta ndani yangu ya ziada ya kunisaidia. Neno linapokuja lisiondoke bure. Basi piga makofi wakati huu.
Yeah. Samueli wa kwanza sura ya 23. Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa kwanza hadi wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 23 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. Mstari wa 5 na wa mwisho. Ndipo wakaenda Keila, Daudi na watu wake, wakapigana na hawa Wafilisti, wakateka nyara ng'ombe zao na kuwaua uuaji mkuu. Hivyo Daudi akawaokoa watu wa Keila. Na hilo ndio neno la Bwana. Umeitwa ili kuokoa. Sema nimeitwa ili kuokoa. Sema kama unamaanisha. Ngoja nikwambie, ujue familia yako haihitaji mtu wa design nyingine isipokuwa mtu wa design yako. Ukoo wako hahitaji mtu wa sio kuna mtoto atazaliwa aje kuokoa, ni wewe. Umeujia ufalme kwa wakati kama huu. Na usipotuokoa Esther, Mungu ataleta wokovu kwa namna nyingine, lakini wewe hautakuwa salama. You are called to save. Esther alikuwa mwanamke kama wewe, Deborah alikuwa mwanamke kama wewe, Mariamu ambaye ametuletea wokovu kupitia Kristo Yesu alikuwa mwanamke kama wewe. She called to save the world. Am I talking to somebody? Mwambie jirani yako umeitwa ili kuokoa. Ngoja nikwambie, Mungu hajawahi kuumba mwanamke. Mungu hajaumba mwanamke. Mungu aliumba mtu. A man. Adam, ana Adam. Ila Adam baada ya kutolewa ubavu wake ndo akasema huyu ni nyama katika nyama zangu na nitamuita nani? Ulivyokuwa hujiamini hata hiyo upigi makofi kwa sababu wewe unadhani ya kwamba pastor atanipiga kamba. Sikupigi kamba. Familia yako inahitaji mtu wa design yako. Ukoo wako unahitaji mtu wa design yako. Hii Dodoma ilikuwa inahitaji mtu kama mimi, mtu kama Pastor Azalia, mtu kama wewe. Thank you, my bless. We are called to save. Hatujaitwa kuja kuzurura duniani. Hatujaitwa tu kuja kuongeza idadi ya watu. Ya kwamba mkazaliane mkaijaze nchi. Nchi inaweza ikajazwa hata na mapoli. Lakini we are here to save. Oh my God. Hebu mpe high five jirani yako kwa mara ya kwanza, mwambie umeitwa kuokoa. Ninaona mbingu zinaanza kufunguka hapa. Hey! Hallelujah! Ujue mbingu by the way ni moyo wako. Yaani usije ukaanza kuhangaika labda kuna sehemu huko juu kuna anga limekaa hivi. Wewe hapo ndio anga, you are the realm. Haya mambo mengine siwezi kuambia sasa hivi. Nitakuchanganya tu bure. Lakini you are the realm. You are the heaven. Ufalme wako uje duniani kama mbinguni. Na ufalme wa Mungu si juu ya kula na kunywa, ni juu ya furaha, amani na haki katika Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akae angani, anakaa ndani ya mtu. Am I talking to somebody here? Ninaongea na watu mahali hapa. Mwambie jirani, Kuokoa. Kwa mara ya pili akupe high five. Am I talking to somebody? We are called to save. Dodoma inahitaji watu majasiri. Wale walioupindua ulimwengu wamefika na Dodoma. We are called to save. Nchi ikawa imepitia njaa huko Misri. Kabla ya njaa mfalme anaota ndoto, ndoto inamchanganya. Lakini kuna mwanaume mmoja aliyeitwa kuokoa miaka 7 ya njaa, mwenye majibu ya miaka 7 ya njaa na kuleta miaka ya shibe. Mwanaume mmoja aliyejitambua, mimi nimeitwa kufanya nini? Na huyu mwanaume hata alipojaribiwa na mwanamke mmoja anaitwa mke wa Potifa, akasema niutendeje ubaya huu? Nimkose Mungu wangu na niharibu wito wangu. Mwambie jirani yako umeitwa kuokoa. Bwana Yesu asifiwe. There are some people, they are not just people. Kuna watu si watu tu. Ni majibu ya watu wengi. Ni majibu ya vizazi. Ni majibu ya ukoo. Ni majibu ya familia. Ni majibu ya taifa. Badilika kutoka kuwa mwanamke, kutoka kuwa mtu wa kawaida, alafu kuwa mji. Kwa sababu God does not call a person for a village. Sijawahi kuona Mungu anaambia kwamba nimekuita kwa ajili ya kijiji. Waliotumwa kijijini wote walienda mjini. Unasema pastor, yeye imekaaje? Biblia inasema ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, nendeni hadi katika kile kijiji, mtamkuta mwanapunda amefungwa. Yule mwanapunda hajaitwa kukaa kijijini. Yule hasa kama mwanapunda mwenyewe alienda Yerusalemu. God does not call us in village wise. God called us for the world. Hata miisho ya nchi. Am I talking to somebody? Ninaongea na jitu moja hapa linalosema kuanzia leo sitakuwa mtu wa kawaida. I refuse to be normal. Hey, tuko pamoja watoto wa Mungu. Sasa the Bible says in the book of First Samuel chapter 23 verse 1, inazungumza habari ya mwanaume mmoja ambaye kipindi hichi hana kiti cha enzi wala hana taji ya kifalme, lakini yuko mjini, lakini ana majibu ya maswali ya watu. Sio lazima uwe mchungaji ili uwe na majibu ya watu. Sio lazima uitwe nabii ndio ulete majibu ya solution ya kuwafungua watu. No, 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 no. Na ishara hizi na hao waaminio, sio na wachungaji, sio wenye kola, sio wenye joo, sio wenye titles. Ishara hizi, ninaongea na watu 20 ambao ishara hizo zitafuatana nao. Am I talking to somebody? Ninasikia hapa kama vile mbingu zinakaribia kumshukia mtu mmoja. There is a city called Keila. Keila ni mji uliokuwa ndani ya jiji ya Yerusalemu, lakini Wafilisti walijimilikisha. Ujue hata uko ukienda baadhi ya nchi nyingine unasikia kwamba kuna taifa limejimilikisha kamji ndani ya taifa jingine. Mnajua habari zinazoendelea mashariki ya mbali. Kuna taifa linaweza kachukua kamji na huo mji waliochukua ukawa ni mgogoro. Kwa hiyo Wafilisti walikuwa wamekaa katika mji wa Keila kwa muda mrefu sana, na walikuja kuuteka huu mji kipindi ambacho hawa Wayahudi walikuwa wametoka kuvuna. Kuna siri moja kubwa sana. Anasema kisha wakawaambia Daudi kusema, angalia Wafilisti wanapigana vita juu ya Keila na kuiba nafaka sakafuni mwa kupuria. Hao Wafilisti walivizia wakati Wayahudi wamevuna. Adui hawezi kukuibia kama huna kitu cha kuiba. Kuna kitu unacho ambacho kitamvutia ili kuiba. Hao Wafilisti siku zote walitulia. Walivyoona Keila wamevuna ngano, walivyoona Keila kama shinikizo wana nafaka ya kutosha. Biblia inasema Wafilisti wakaenda wakapiga kambi, wakateka ule mji. Daudi hakuwa mfalme hichi kipindi. Aliyekuwa mfalme alikuwa Sauli. Na Sauli anamtafuta Daudi kumuua. Watu wa ule mji hawakumfuata Sauli mfalme, hawakumfuata Sauli, walimfuata Daudi ambaye sio mfalme. Mungu alivyowabariki watu, ilivyokuwa ni season of harvest. Wakati unasherehekea mavuno, namshukuru Mungu amenibariki. Namshukuru Mungu GPA inasoma vizuri. Biblia inasema muonapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla. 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 Wakati unasema ninashukuru Mungu Kesho naenda kufunga ndoa, nina shela. Adui anasema ninataka nikuconfuse, nikutie stress za maisha yako yote. Siku ile ile ya harusi nitakupiga kitu kizito. Sema I refuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo a time of harvest, ukishafika eneo la mavuno, ndio wakati ambao adui anafurahia zaidi kuliko wakati wako wa kupanda. Kwa sababu kupanda wewe mwenyewe huwa unalia. Na Biblia inasema apandaye kwa machozi atavuna kwa kelele za shangwe. Kwa hiyo wakati wako wa kuvuna ambao unataka nichekelee, adui anasema hauwezi kucheka. I will deal with you. I make sure that your tears come down from your face. Nitahakikisha unalia. Naongea na watu hapa ambao wako katika nyakati zao za kuvuna lakini wana machozi usoni. God tell me to tell you. Mungu amenituma nikwambie ya kuwa hutalia mara ya pili katika jina la Yesu. The season of harvest attracts enemies. Majira ya mavuno huwa yanawaita maadui. Na ndio maana mtu yoyote akikaribia kupona ndio anaumwa hadi mnasema anakufa kesho. Na mtu yeyote akikaribia kufa ndio huwa anatia moyo. Ninaongea na watu ambao hawajawahi kuuguza hapa. Hujawahi kukutana na marehemu mtarajiwa anavyokutia moyo siku kabla ya kwenda? Atasalimia watu wote, je, mnaendeleaje? Mnasema kwa kweli kesho tunatoka hospitalini. Yaani mgonjwa wetu leo hata hajawekewa mpira wa kuvuta gesi. Lakini kesho mkiamka unaambia tu ghafla ilitokea tu amekata roho. Lakini kuna mtu unasema huyu kesho haamki. Lakini kesho mtamkuta mzima na anaendelea kuwa mzima. Na ndio maana hata Yesu, mnakumbuka Yesu wakati ameletewa mtu mwenye pepo wa kifafa, Biblia inasema alipomkemea yule pepo akamtia kifafa zaidi. Misi watu wote waliomuona Yesu akasema huyu amekuja kuua, kumalizia kazi. Haiwezekani ile pepo limwangushe mtu kwa design hii. Lakini yule mtu baadaye akajikunguta, akili zake zikarudi, akawa ni mzima. Uwe makini sana majira yako ya kuvuna yanapokaribia. Wanawake wengi na wanaume wanagoma kipindi cha kuvuna ndo wanataka kuachana. Ngoja nikwambie, this time Sauli alikuwa ameketi kwenye kiti cha enzi. Sauli alikuwa na taji kichwani ya kifalme. Sauli alikuwa na muhuri wa hatima ya taifa. Akigonga muhuri ndo mambo yanatokea. Akiamuru nini kitokee kinatokea. Lakini this time, the same time, Daudi hakuwa na hivyo vyote, lakini Daudi alikuwa na favor, alikuwa na kibali. Daudi alikuwa na mafuta kichwani pake. Daudi alikuwa na mguso kwenye mioyo ya watu. Chagua moja, kuwa na cheo huna mguso, kuwa na taji huna utukufu, kuwa na muhuri lakini huna kibali. You can choose to become Saul or to become David. Kuwa Sauli au kuwa Daudi. Am I talking to somebody? You can have anointing without throne. Kwa sababu enzi tu haiwezi kubadilisha kitu isipokuwa upako unaweza kubadilisha kila kitu. So Biblia inasema katika mstari wa pili, in verse 2, Biblia inasema ya kwamba Daudi akaenda kumwomba Bwana, je, niende nikawaokoe watu wa Keila au vipi? Mwanamke, jifunze kumuuliza Mungu kabla ya kufanya vitu. Jifunze. Daudi akamuuliza Bwana kusema, je, niende nikawapiga hao Wafilisti au vipi? Niende? Na Bwana alimjibu, nenda. Twende mstari wa 3. Ila watu wake, sema ila watu wake. Mwambie jirani yako umezungukwa na nani? Sema tena ila watu wake. Hiyo pigia mstari. Yaani Mungu kakujibu ila watu waliokuzunguka. Mungu amekusemesha, amekupa ufunuo ila watu wa nyumbani kwako. Mungu amesema na wewe kwenye habari ya utumishi, lakini watu wa kanisani kwako. Oh, I feel like preaching this verse. Ila watu wake Daudi wakamwambia, tazama, sisi tunaogopa hapa katika Yuda. Sisi tunaogopa. Sisi tunaogopa. Wanaogopa tena wakiwa ndani ya mji wa Yuda. Umekaa na jirani yako, mwambie unaogopa nini?
Mwambie tena unaogopa nini? Mwambie hebu acha uoga. Can you imagine? Mimi naamini Pastor Azaria alikuwa haogopi. Unajua kuna watu wanaogopa hadi maono ya wake zao. Anakuambia mimi nataka nifanye kitu, bwana hiyo hutaweza. Yaani unaanza kukatishwa tamaa na watu wa nyumbani kwako, watu wa Yuda. Wanaokatisha tamaa sio watu wa Keila. Watu wa Keila wanakuambia njoo tunakuhitaji. Watu wa nyumbani kwako. Adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Daudi anawaambia Mungu amenisemesha. Wanawaambia ndugu yangu Daudi, hiyo bwana sisi haituhusu. Ila watu wake Daudi wakaogopa. Mstari wa 4 Biblia inasema Daudi akamuuliza Bwana tena. Ukiona watu hawaelewi maono yako, usigombane nao. Ukiona mme wako haelewi maono yako, usigombane naye. Rudi tena kwenye magoti ulipoyapata maono. Na hisi naongea na watu 7 tu hapa. Kumbuka Mungu amemjibu kasema nenda utaokoa watu. Lakini mstari wa 4 anasema basi Daudi akamuuliza Bwana tena. Hey, mtu mmoja aseme nitamuuliza Bwana tena. Hivi Mungu hajawahi kukufunulia kitu ukakiamini hichi ni cha Mungu, alafu ukienda kukipeleka kwenye utekelezaji kinagoma? Rudi tena magotini. Mwambie Mungu ni wewe ulioniambia hichi kitu mbona hakisogei? Mungu atakwambia nini tena cha kufanya? Usikate tamaa kwa sababu umemuuliza Mungu mara moja. Mungu kwanza achoke kuulizwa na wewe. Rudi tena. Rudi tena. Unanielewa vizuri? Sisi wachungaji tungekuwa tunawakatia watu tamaa, tungekuwa tunafukuza watu kila siku. Lakini unarudi tena kwa Mungu, ambia Mungu, ninajua huyu ni mtoto wako. Na analo kusudi, ana kitu chema ndani yake. Ni kweli ananivuruga, lakini leo tena ninamleta mbele zako. Kesho ukirudi ukikutana naye ndo wa kwanza kukupa na zawadi. Mimi kuna kitu baada ya kuomba tena kilikuwa squeezed. Kilikuwa stretched katika ulimwengu wa roho. Na huyu mtu akaanza kuheshimu mamlaka yako. Hatuwalazimishi watu watuheshimu, tunawaamuru katika ulimwengu wa roho. Na watatuheshimu tu. Sema amina kwa mara nyingine. Kwa mara ya nne mwambie jirani yako umeitwa hadi kuokoa. Na mpe high five basi. Biblia inasema Bwana akamjibu. Baada ya kuuliza tena akamjibu akamwambia ondoka ushuke Keila, kwa kuwa nitawatia hao Wafilisti katika mikono yako. Nitawatia hao Wafilisti mikononi mwako. Nenda tena. Umefanya biashara ilifeli, nenda tena. Ulifanya jambo fulani limefeli, rudia tena. Uliomba kikafeli, rudia tena. Tena, tena, tena. Haya maisha ukiwa mkata tamaa huwezi kutoboa. Lazima uwe na moyo wa kufanya tena na tena. Kwa sababu hata Mungu mwenyewe anafanya tena na tena. Anafanya tena na tena. Sasa kama Mungu anafanya tena na tena, kwa nini wewe usiombe tena na tena? Kwa nini wewe usitoe sadaka tena na tena? Kwa nini usichoke? Kwa nini usipande mbegu tena na tena? Biblia inasema wala usichoke kupanda. Utavuna usipozimia roho. Tena na tena. Haujui mbegu gani imeota ipi imekufa. Kwa mara ya tano mwambie jirani, umeitwa ili kuokoa. Daudi hakuwakatia watu tamaa. Baada ya jibu la Mungu, mstari wa 5, twende pale kuonyesha kitu kimoja cha ajabu. Ndipo wakaenda wapi? Keila. Daudi na watu wake. Wale wale watu wake mara ya kwanza waliogoma, wale wale watu wake mara ya pili wanasema tutaenda pamoja na wewe. Kwa sababu kuna kitu ameenda kukisqueeze katika ulimwengu wa roho. Watu wa Mungu, usidhani ni rahisi kuwashawishi wateja waje kwenye duka lako kama hujawaita katika ulimwengu wa roho. Umeomba leo ukaona wamekuja 5, omba kesho watakuja 50. Ukiomba tena watakuja 500. Tena sema watu wale wale, sema wale wale. Ngoja nikwambie, wale wale mwaka jana waliokudharau, mwaka huu watakukubali. Wale wale. Usihangaike na kuwasema watu wananisema. Rudi kwenye magoti tena.
God will give you again authority and power and mandate. Wakateka nyara watu wale wale, wakarudisha vilivyoibiwa watu wale wale, waliokuwa waoga sasa hivi wamekuwa wajasiri watu wale wale, walioshindwa jana leo hii wanashinda watu wale wale, waliozomewa leo hii wanaheshimiwa watu wale wale. Sema wale wale. Maybe ninazungumza na mtu mmoja ambaye alikata tamaa jana. Maybe ninazungumza na mtu mmoja aliyekuwa amechoka, anasema sitaomba tena. Maybe ninazungumza na mtu mmoja ambaye anasema hata kama pastor amesema hili neno lakini mimi siliamini. Maybe nazungumza na mtu aliyekuwa na depression ya msongo wa mawazo ambaye imefika kipindi hata neema ya neno la Mungu lije la unabii analipusha, anasema hili sio la kwangu, huyo Mungu mbona aliniambia na hajatenda. Maybe I'm talking with such kind of people. Maybe. Lakini nimekuja asubuhi ya leo, kabla hujapokea vile vitu, nimekuja kukuambia Mungu anaweza kubadilisha tena. Mpe nafasi nyingine tena. Samsoni akamwambia Bwana, mara hii tena tu ninaomba unipe nafasi nijilipizie kisasi kwa habari ya wao Wafilisti. Na Mungu akampa Samsoni nafasi nyingine, akatikisa ile nguzo, na watu waliouawa ile siku walikuwa ni wengi kuliko watu waliowaua kipindi kabla hajafa mahali pale. I want to tell you something. Once again, try and see. Onja tena uone.